Pablo mambo magumu Simba. Mambo magumu kwa Pablo Franco ndani ya kikosi cha Simba baada ya jana kulazimishwa sare ya pili mfululizo kwenye ligi. Simba walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Geita Gold kwenye uwanja wa CCM Kirumba jana baada ya mchezo uliopita kufungana bao 1-1 dhidi ya Azam FC. Mabao yote katika mchezo wa jana yalifungwa dakika 45 za mwanzo. Geita Gold walikuwa wa kwanza kufunga dakika 20 kupitia kwa mshambuliaji namba 1 George Mpole akitumia makosa ya mabeki wa Simba waliokuwa wanaongozwa na Joash Onyango. Bao hilo la 14 kwa Mpole akimwacha kwa bao moja Fiston Mayele mwenye mabao 13 ndani ya Yanga iliweza kudumu dakika 7 tu kwa kuwa Kibu Dennis alipachika bao dakika 27. Bao la Kibu mwenye rasta ni la saba kwake msimu huu ukiwa ni wa kwanza kucheza ndani ya timu hiyo akitokea Mbeya City akiwa sawa na mwekundu mwenzake Meddie Kagere. Beno Kakolanya, kipa ambaye alianza kwenye lango la Simba, hakuwa na chaguo la kufanya baada ya shuti kali la Offen Chikola dakika 25 kumpita kwenye mikono yake na usalama wake liligonga besela. Kapombe alikwama kuyeyusha dakika 90 kwa kuwa aliumia na nafasi yake ilichukuliwa na Jimson Mwanuke dakika 24. Pia John Bocco naye aliumia kwenye mchezo huo, nafasi yake ilichukuliwa na Kagere dakika 61. Simba imefikisha pointi 51 akiwa nyuma ya Yanga kwa tofauti ya pointi 12 huku zikiwa zimebaki mechi 5 kabla ya ligi kumalizika. Geita Gold imefikisha pointi 35 katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi.